Moja kati ya story ambayo ni popping ni kuhusiana na Harmonize kuweza kutusumbua tena. Mwonekano wake huo mpya ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Harmonize video yake ya Fall in Love imeweza kuchezwa BET ya kipengele cha Afro Soul, unaona eh? Yes, tukaweza kuona kwamba by the way ile ngoma imeweza kubahatika na imeweza kuchezwa. Fall in Love ambao ni ngoma namba 7 kwenye albamu ya Afro East umepigwa kwenye kituo cha BET kupitia kwenye playlist yao ya Afro Souls, na kwa hakika tunaamini kabisa kwamba Harmonize atatupelekea mziki ama flavor yetu ya bongo kimataifa, huku akijumuika na bosi wake wa zamani tunamzungumzia Diamond Platnumz. Lakini pia mwakani tusishangae kumuona Harmonize kwenye nomination ya tuzo za BET akizidi kufanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa kiukweli watu wengi wanazungumza licha ya kwamba Harmonize ngoma yake hiyo ya hashtag Fall in Love imeweza kuonekana. Hebu tuanze kuichambua kwanza hii ngoma. Unajua hii ngoma ni ngoma fulani hivi, kuanzia production watu waliisifia sana kuanzia production, lakini kuanzia namna ambavyo ngoma yenyewe alivyomsifia mdada, jinsi ambavyo wameweza kuishoot, ni ngoma fulani viko classic, kwa sababu tushazoea ngoma za mabele, ngoma ambazo zinaenda international. People will never understand labda language, lakini kiukweli ni kwamba wanaikubali, na ndio maana ikaweza kupigwa kwenye moja kati ya kipengele cha Afro Souls kwenye BET. Na hii inatupa fursa sisi kuamini kabisa ya kwamba Harmonize for the future kiukweli anaweza akatuwakilisha vizuri sana tena sana. Yani kiukweli tunaweza kusema maybe why don't we say kitu kizuri kutoka kwa huyu msanii, alafu tumpe nafasi pia kuweza kufanya ngoma nyingine kama hii Fall in Love. By the way, ana kichupa kipi ambayo ni albamu nzima ya High School Music Album, ambako kwenye ile High School Music Album tutarudi, tutajudge vile ambavyo tunataka kujudge, tutajudge accordingly na tutaangalia ni ngoma ipi na hit, ngoma ipi tamu, ngoma ipi ambayo imebeba maudhui ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. This is what we need kutoka kwa msanii. Lakini ukiachilia mbali kwamba ndicho kitu tunakihitaji kutoka kwa msanii, kwamba tuone anafanya kazi na anafanya ngoma, anafanya project yoyote ile anaifanya msanii, alafu inafanya vizuri na kuja kuona matokeo makubwa. Sasa isiwe kesi, tumeanza na hizo story. Lakini Harmonize pia ameweza kuingia kwenye record list ya wasanii ambao wataenda kutumbuiza kwenye Afro Nation Present Chop Vegas, yani Las Vegas, kuanzia tarehe 23 mpaka 27 Septemba, ambako wataungana na kina WizKid, kina Davido, Tekno, lakini pia ataungana na Yemi Alade, Teni, ataungana na Khaligraph Jones, King Promise, Afro B, Pato Ranking na Sho Madjozi. Hii itakuwa balaa na nusu. Tunajua balaa la Harmonize, tunajua balaa la WizKid, lakini pia tunajua balaa la wasanii ambao wamewekwa kwenye list ambao watakuwemo pamoja na msanii huyo. Bana, watu wanasema hivi, why this, why this? Kwa nini Harmonize tu, Harmonize tu, Harmonize tu? Yes, kwa sababu ni msanii ambaye ameonekana kwamba ana shauku ya kufanya kitu kwa ajili ya flavor ya Bongo, kwa ajili ya Wabongo, kwa ajili ya Tanzania. Anataka tupeperushie bendera yetu ya kibongo bongo vizuri. Sasa kama anataka kutufanyia hivyo Harmonize, means kwamba hata nafasi ambayo ameweza kupewa kwenye industry ni nafasi kubwa, na ndio maana katika Afro Nation tunamuona atakuwepo Las Vegas kwenye show, lakini pia nyimbo yake ya hashtag Fall in Love imeweza kuchezwa kwenye BET katika kipengele cha Afro Souls, yani zile ngoma fulani za Afro ambazo zinagonga nyoyo. Souls, we know the meaning of souls. So kiukweli ni kwamba tu imeweza kuonekana is the best song ever, na yeye Harmonize atakuwa pamoja na wasanii hawa Sho Madjozi, Davido, WizKid pamoja na yeye mwenyewe Harmonize watakuwa kule Las Vegas ambako yeye ataendelea by the way na mambo yake, lakini pia atakuwemo kule kule. Mimi ni Tetena wako Nia na kesho na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.